Hali ya taharuki ilitanda leo asubuhi kwenye mtaa wa Ngara baada ya vijana wa kurandaranda mitaani kuzusha rabsha huku wakipiga magari mawe. Vijana hao walisababisha uharibifu kwa magari yaliyokuwa yakiingia na kutoka jijini Nairobi kupitia eneo la Globe Cinema, wakilalamika kupigwa risasi kwa mmoja wao na polisi. Hata hivyo, maafisa wa polisi wanasema kwamba kijana huyo alikuwa katika genge la majambazi waliokuwa wakiwashambulia watu na kuwapokonya mali kwa kuwatishia maisha na bunduki bandia na silaha nyingine. Kwingineko, marufuku ya safari za usiku inaendelea kuathiri idadi kubwa ya abiria waliopanga kusafiri msimu huu wa sikukuu. Abiria wengi waliotarajia kusafiri leo mchana walijipata bila namna ya usafiri, huku wenye magari wakizipa nafasi zilizopo kwa abiria waliokuwa wamepangiwa kusafiri jana usiku. Kulingana na wenye mabasi, sheria hiyo imewazuia kusafirisha abiria kati ya saa 12 jioni na saa 12 asubuhi, jambo ambalo limevuruga ratiba zao za usafiri. Aidha, sheria hiyo inawashurutisha wenye mabasi kutafuta kibali maalum cha kuwaruhusu kusafirisha abiria usiku. Kwa sasa hakuna kampuni yoyote iliyoweza kupata kibali hicho ambacho kinawalazimu wenye mabasi kuwa na madereva wawili na pia kuweka orodha ya wasafiri. Sekta ya utalii nchini imepigwa jeki baada ya meli iliyokuwa na zaidi ya watalii 600 kuwasili katika bandari ya Mombasa. Watalii hao watazuru maeneo mbalimbali ikiwemo Shimba Hills, Tsavo West na Mwaluganje. Kuwasili kwa watalii hao kunatarajiwa kuchangia pakubwa mapato ya sekta ya kitalii ikiwemo mikahawa, mbuga za wanyama na wauza bidhaa za kitalii.